Mimi nadhani hamna haja ya kuwafuata tena. Na walishasema kuwa mtoto wao hawezi kutembea na binti yetu Nyanya. Kilichobaki sisi ni kufanya kile ambacho tumekusudia. Na mara hii lazima tumkate mtu ulimi.
Sawa, lakini mzee Mnyama hana taarifa yoyote mpaka sasa.
Hilo niachie mimi. Taarifa ataipata tu. Vipi? Nyanya yupo ndani?
Hayupo, kaenda kisimani.
Sawa. Mzee Mnyama umempa jibu gani la upande wa pili?
Hapana, sijampa jibu lolote.
Kwa nini?
Kiukweli mimi siko tayari kucheza ngoma usiku.
Sasa unasubiri nini? Jibu ni kukubali tu. Ningelikuwa mimi, sina muda wa kujishauri mara mbili mbili. Maamuzi yangu hapo hapo. Ningewapelekea moto wana kijiji wote mpaka waseme pa. Cha kukushauri, hii fursa usiiache.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema.
Mpaka sasa rafiki yangu mimi sijajua siku ya kurudi mjini.
Au umeshaanza kwa ajili ya urithi huko?
Hapana bwana, unajua ni muda mwingi tangu niondoke hapa kijijini. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuja kukutulia na familia. Si unajua hizo mwanangu?
Ila poa. Lakini Ngosha amekuja. Anasema ataka hela yake.
Kuna kitu nimekisikia hapa kijijini kuwa Nyanya ana mimba na mtiaji wa mimba ni wewe Scott. Scott.
Mimi mdogo. Mimi siwezi kufanya hicho kitu mdogo.
Usinifiche kitu mwanangu. Hiyo mimba ni ya kwako ama ya mtu mwingine?
Hey. Ngosha. Yaani Ngosha akikudai. Jana tu mimi nimetoka kuongea naye na nikamwambia kwa pesa yako nitakutumia. Lakini Ngosha anashindwa kuwa muelewa hata sijui kwa sababu gani. Yaani ana urafiki mafia sasa rafiki yangu. Hey. Kisa nandai basi tena ndo ana mazogo yote hayo.
Poa. Ila fanya malizavyo. Hii mambo yenu siyawezi kabisa.
Sawa. Ikitokezea leo akija, mwambie kuwa leo nitahakikisha kuwa anamtumia. Sawa?
Sawa, maana anakuja hapa kila wakati na kunifanyia kelele.
Sawa.
Basi sawa.
Hey, Ngosha. Nini kisa kunidai basi tena ndo yani mtu aishi kwa amani. Hey. Urafiki gani?
Mimba sio yangu. Hapo itakuwa mnanionea tu.
Sawa, nikukumbushe kitu. Mama Nyanya alisema mzee Mnyama atatoa majibu. Mpuuzi mkubwa wewe.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema,
Hii dunia imeniandama. Huyu mzee Mnyama huyu. Da.
Kiliona toba yangu na bado yananifika, na waza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilionda toba yangu na bado yananifika. Ah, ah, maiti sema, ah, ah, maiti sema.
Mimi naitwa Kuche, natokea kijiji cha pili hapo. Leo na madhumuni ya kuja hapa kuja kumposa mwanao.
Sawa. Hiyo familia ilileta posa ni familia nani?
Ni familia ya Mzee Gamba ambaye huyo mtarajiwa anaitwa Hoho. Mimi ni mjomba wake.
Sawa, hamna shida. Kwa vile umefuata mila na desturi, mimi nitaongea na mjomba wake, nitakupa majibu.
Sawa, nikusikie mama. Kwa hiyo mimi nakwenda.
Haya, karibu.
Aiyesema maiti sema, oh, wololo, maiti sema.
Siri haiwezi kuwa siri tena Sultani.
Kwani
Wanakijiji wote wote wameshaanza kufahamu kwamba nyanya ana mimba.
wamejuaje?
Mimi sijui wamejuaje, lakini mamdogo kaniambia hivyo, na akasema kwamba mimi ndiye mhusika niliyempa ujauzito. Nilimwambia mimi sihusiki, itakuwa wananionea tu.
Lakini mimba ni ya kwako.
Ndiyo, mimba ni ya kwangu, lakini mamdogo nilimwambia mimba sio ya kwangu.
Sasa hivi inatakiwa ukaze kamba sana ili mimba itoe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Deo,
Namba
kapi mengi?
ameenda kwa shoga yake.
Sawa, twende pale.
Tena utumie nguvu kubwa sana kumlazimisha. Usikubali kushindwa na mwanamke hata siku moja.
Sawa. Kwani wewe dawa ya kutoa mimba unaifahamu?
Ndiyo, nafahamu.
Dawa gani?
Mkobore unafahamu?
Mkobore siufahamu.
Basi huo ndio unaotoa mimba, hata iwe mimba miezi 9.
Mimba miezi 9.
Miezi 9 unatoa.
Huo ndo mzuri. Yaani huo ndo mzuri kabisa.
Basi nisubirie, mimi naenda kuleta.
Usichelewe.
Nisubirie.
Mimi siondoki, usichelewe. Yaani itakuwa vizuri kabisa. Mkobore, mkobore. Itakuwa atanisaidia sana sana sana, kwa sababu hii laana. Nahisi kwamba hili tatizo hili Nimepata dawa.
Namkumbuka sana marehemu mama yako kipindi ungali mdogo. Alikuwa mara nyingi anapenda kukwambia mtoto mzuri ni yule anayefuata maneno ya wazazi wake. Na kauli ya mwisho aliyokuambia, kila chungu kina mfuniko wake, na fimbo iliyo mikononi mwako ndiyo inaweza kuua nyoka, lakini haizuru wala haiui, inazuru unapoitumia vibaya.
Baba, mimi nakuelewa, lakini sikufahamu maneno yako ambayo unazungumza nini unamaanisha. Alafu baba, tangu nifikie hapo umekuwa ni mtu wa kunipa maneno ya mafumbo tu. Mbona mimi sikuelewi?
Maana yangu kubwa ni wewe kurudi mjini, kwa sababu wewe hauwezi kuona mbaramwezi, na umebakisha nusu siku tu, kwa maana ya masaa 6, na yakipita haya masaa 6 bila kuondoka, basi jua halichwi bila ya tukio.
Maiti sema, Aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo.
Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.